Kuna chatu ambao wanaofugwa.
Yule ni chatu anaye.
Wewe chatu anayefugwa. Kama hataka kumiliki chatu bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Tembo Hapoi Harmonize amegoma kabisa kukaa hivi hivi bila kuendelea kuachia mawe kwa ajili ya watu wengine. Leo anatangaza ujio wa album ambayo ataiachia tarehe 25 mwezi huu wa 5, na anasema hii ni album ambayo itaenda kuwa album moja kubwa kuliko album zote ulizowahi kuzisikia. Mimi baada ya kuweza kukutana hii, imenilazimu pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako Mwana Hasbilion. Unatambua kama Harmonize ametangaza ujio wa albamu nyingine Mei 25? Harmonize ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kupitia sehemu ya Insta story ujumbe ambao kwanza ulikuwa ni wa kumpongeza Mheshimiwa Rais, namzungumzia Samia Suluhu Hassan, na baadaye ndo akaja kuandika na kutangaza ujio wa album. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kutengeneza ajira kila nyanja, ila kipekee nizungumzie sekta yangu ya mziki. Show zote 80% nowadays ni za serikali, promoters wanaoandaa show ni wachache sana. Jinsi mama burudani anasema jinsi mama alivyoweka msisitizo kila linapofanyika tukio la kiserikali kuwepo na burudani, mpaka nao imezoeleka na imekuwa kawaida. Kila penye tukio la serikali lazima wasanii tutumiwe na tuwepo, tena sio bure, tunalipwa. Chukua maua yako mama yangu. Kubwa zaidi, Mwenge umekuwa ni chachu ya vipato vya wasanii wengine wengi Tanzania. Kiukweli siku hizi wasanii wana show kila wiki ambazo kiukweli zinasaidia kuendesha maisha, na watazama kwa jicho la tatu waliotamani kuupiga, ila mama ulichungulia mbali zaidi. Natamani Mwenge urahisishwe kwenye urasimishwe kwenye festival ya taifa, sikukuu ya taifa inayofanyika wilaya moja baada ya nyingine. Na waza tu wasanii watatengeneza kipato kiasi gani, wananchi watatengeneza kipato kiasi gani, ajira zitakuwa nyingi kwa kiasi gani, kila unapolala na kusherehekea zaidi Mwenge wetu wa uhuru. Akamtaga Samia Suluhu Hassan na baadaye akasema haushindwi. Baada ya kumaliza hivi akatia na issue album, akasema Mei 25 mimi nitaachia albamu yangu na sasa hivi nipo ninaitengeneza. I'm super excited. I'm so excited. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ametangaza ujio wa album yake nyingine tarehe 25 mwezi wa 5 ametangaza kuiachia. Itakuwa ni noma eh? Kuna video by the way ambayo inasambaa mitandaoni ambayo inamuonyesha dada ambaye anaishi na nyoka, na baada ya kuisikiliza ile exclusive interview, kuna baadhi ya watu wamekuja kucomment kulingana na kile ambacho alikuwa anakizungumza. Wanaamini ya kwamba kupitia yule nyoka ambaye anaishi naye watu wanapata utajiri mwingi. Yule nyoka, kuna baadhi ya watu wanasema anatema pia pesa. Unazungumziaje utajiri wa sample hiyo?
Sio kimse kuona. Sasa kuongea kitu ambacho anaitwa nani huyo dada?
Ambaye yuko mtandaoni? Ni interview ambayo inaendelea tu mitandaoni.
Latifa.
Anaitwa Latifa.
Latifa. Latifa ni msanii au ni mtu wa kawaida tu?
Mtu wa kawaida tu kama.
Labda ngoja nikwambie jambo la msingi. Hakuna mtu anaishi na nyoka. Sisi Wasukuma, nyoka ni kiumbe tu ambacho kiliumbwa ili tukitawale. Mimi naweza kukamata nyoka, tukimshika nyoka na kumtoa ile meno. Nyoka ukimtoa meno hana madhara. Nyoka yeyote ukimtoa meno hana nini? Hana madhara. Nyoka ana ukubwa gani?
Kuna watu wanasema kwamba maduka yao huwa wanaficha nyoka kwa ajili ya kuwapa utajiri. Ulisha kuzisikia hizi najua.
Hizo habari zipo, sio nyoka, na hakuna mtu anayetumia nyoka kupata utajiri. Wengi wanatumia kutoa kufanya misukule ndugu zao.
Wanakuwa sio nyoka.
Sio nyoka. Hakuna. Mimi ni mzaliwa wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ninaelewa mazingira ya mambo hayo yote. Ndio maana Mungu ameniokoa nikiwa huko. Najua maisha mengi ya huko. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakuna nyoka analeta utajiri.
Okay.
Hakuna hata siku moja.
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba ni nyoka ni misukule.
Huyo dada tu ameamua kutafuta tu kiki kwa namna hiyo, au kwa kitu anakifanya, labda yawezekana labda kuna mganga ambaye amempa nafasi, amempata vizuri ya kumfanyia promo ili huyo mganga afanyaje apate wateja. Umeelewa? Mwambie Latifa kama ananyoka niite na nyoka wake.
Unahitaji aje na nyoka yake.
Ana hata tu nyumba hapo popote alipo mwambie tu niende tu pale nyumbani kwake. Sana nyoka nakaa naye, twende tu. Huyo wakati anafanya interview huyo mwanamke nyoka mliona?
Nyoka alikuwa amemshika.
Na mwanahabari ni chatu.
Chatu.
Kwani hujawahi kuona nyoka kwenye watu wanaouza madawa? Wana nyoka, unajua nyoka ni mali asili. Kwa hiyo ni kibali tu na nyoka. Ndio maana watu wengine wanakaa na chui. Lakini kwa swala la nyoka ni mali asili. Maana hata akakuona ni mali asili. Kwa hiyo nilikuwa tu na kibali unakuwa na nyoka. Hata wewe ukitaka nyoka leo unakuwa naye. Utaelekezwa namna ukaa naye, kuwa naye. Kuna nyoka ambao akaa binadamu. Hapa ni chatu tunajua ana ukubwa gani?
Ni mkubwa, ni mkubwa.
Ana ukubwa gani?
Nusu, yani kama mara mbili ya mimi.
Ule foko mabini wewe. Na maana hana uwezo hata kumeza hata binadamu.
Anaingia.
Binadamu anaingia. Sawa, ni mali asili, hana meno. Sababu sisi ndugu yangu ashakuwa chatu. Mwaka 1000 Hoboko yule mwenye meno ilikuwa mwaka 1900 kwenye 95 96 pale Bariadi akaita Nyerere. Ni mjomba wangu, akashamua chatu. Umeona? Na ya chatu kitu gani?
Wasirutishe.
Unajua kuna chatu ambao unaofugwa.
Kwa hiyo ile ni chatu anayefuga.
Wewe chatu anayefugwa. Kama hataka kumiliki chatu mwambie aingie porini huko.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo huyo nyoka yule anasema chatu, huyo tu amefanya kama kibwagizo na hapa hawezi ku headline. Kwa sababu ku headline.
Kuteka, ku headline.
Ku headline basi. Kisa kwamba kwa ajili ya utajiri kwa nyoka inaleta utajiri.
Kuna swala ambalo niliambiwa nikuulize na Mkristo mmoja ambaye anaamini katika Mungu ambaye nyie mnaamini katika Yesu, anasema Wakristo wanaruhusiwa kufunga ndoa zaidi ya moja ama kwa awamu zaidi ya moja?
Biblia iko huru, inaruhusu.
Mbona tunaambiwa mke mmoja mwili mmoja? Kwa yale tunayosikia mitandaoni.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 au 9, Paulo anasema na wasimwe kama mimi, lakini msipoweza bado muoe uliokuwa tamaa. Na akasema kama kuna mtu ana mke ambaye haamini, ana mke ambaye haamini, akiamua kuondoka na aondoke, na akiondoka wewe hujafungwa kuoa mwanamke mwingine, si lazima. Naelewa vizuri? Yaani hata kwamba hata leo mke wako akasema mimi naondoka, sikutaki, mwacha aondoke. Ndio kama anaondoka kutaki, tayari ameshakiri kwamba hakutaki. Anapoondoka yeye kama yeye, wewe huna kifungo cha kuzuia kufunga ndoa. Lakini Biblia inasema kwamba pia Kumbukumbu la Torati 28 inasema kwamba ukiona neno ovu machoni mwa mkeo, mwandikie talaka hati ya kumwacha. Na ukimwacha unaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine, ila uruhusiwi kumwoa uliyemwacha. Na sio mwanamke mwingine.
Bwana Zuberi, unajua wengi tulikuwa tufahamu kabisa hilo. Tunajua Mkristo akioa ameoa.
Hao ni mapokeo tu ya wazee. Hao ni mapokeo tu ya zamani kwa utaratibu tu wa Tanzania tusongeleke duniani, lakini kibibilia kizaidi ina mambo mengi sana ndani yake. Swala kumwacha mwanamke au mwanaume lina vipengele vya msingi. Na Biblia inasema kwamba ukiona neno ovu machoni mwa mkeo au mume, mwandikie hati ya kumwacha. Kwa usimpige, usimsulubishe, usimdhuru mtoto wa watu, ila kumwacha, mwache kwa kumwacha kwa utaratibu. Sababu ulimpata kwa utaratibu, mwache kwa utaratibu na sio kumpiga. Hivi vifungo vya Biblia kusema kwamba mpaka kifo kiwatenganishe, hilo ni ya maandiko kwa matatu ya Biblia. Umeelewa vizuri? Lakini kusema kweli, Wakristo tunazo talaka. Zipo kabisa 100%.
Kwa hiyo ni halali kwa mwimbaji ama Mkristo, ama tumchukulie mfano Christina Shusho ameandika ujumbe mzito kupitia akaunti yake ya Instagram akisema atakuja kutoa tamko baada ya watu wengi kumshambulia kwamba hakutakiwa kuolewa tena ama baada ya ndoa yake kuvunjika kama anavyosema hakutakiwa kuolewa tena. Kwa ni haki yake pia.
Christina Shusho Kwanza sitaki nizungumzie swala la Christina Shusho, sitaki nizungumzie kwa sababu pia hivi karibuni nitaonana naye. Umeelewa vizuri? Watu wasimhukumu Christina Shusho, wala simhukumu nani mume wake na mzee Shusho. Swala hili nitapata nafasi nzuri, mimi kama mchungaji wa taifa nitalizungumzia kimapana na marefu. Nitazungumza vyombo vya habari vyote. Unajua wanaomshambulia Christina Shusho wana akili na wanaomshambulia mume wake wana akili. Hili swala la ndoa hivi, kwani ni dini gani ambayo inaruhusu wake wengi?
Waislamu wanaruhusiwa
Wanaruhusiwa na nani?
kwa mjibu wa vitabu vya dini, of course kupitia Quran nadhani naruhusiwa.
Qur'ani, hakuna Mungu aliyeruhusu Muislamu awe wanawake wawili au watatu, wala hakuna aya yoyote Mtume Muhammad inamruhusu Muislamu kwa wanawake wawili, watatu au kuendelea. Kwani na Qur'ani inawaambia waamini kwamba aliyeruhusiwa kwa wanawake hao alikuwa ni Mtume Muhammad, na akaambiwa jambo hili ni kwake, si kwa umini. Na ukisoma Swati Nisaa, ile aya ya kwa wanawake watatu wanne imetokana na wasomi wa sheria ya Kiislamu baada ya mauaji ya watu wa wanaume wa Badri waliokufa kwa sababu ya nini? Waliokufa kwa sababu ya uchawi. Mtume aliwaua kwa sababu ya kuacha shiriki. Kwa hiyo hakuna aya inayoruhusu, lakini talaka zinaruhusiwa. Yeah.
Bana, mambo yamekuwa ni mazito sana. Vipi mtumishi, tukuulize hili swali kwa hii engo. Ikitokea mwanamuziki akavaa nguo kama ulivyovaa za kitumishi, kora, suti nzuri, akiwa anaashiria kwamba hii ni nguo inayofaa kabisa kwa ajili ya kuongoza ibada, akawa anafanya challenge kwa kucheza muziki, hii inaruhusiwa ama unaweza ukaichukuliaje, especially kwenye engo?
Nafikiri wewe unamzungumzia mtu mmoja hata mchungaji Obama, si ndio? Wewe unamzungumzia Obama. Hiyo ni mambo huyo ni actors. Ndio maana shati yake sio kama hili, wala kwano tumia sio kama hii. Umepata vizuri? Na ukiangalia pia kwenye Facebook kuna mtu mmoja anaitwa Prophet.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.